Tupo sawa? Kwa hiyo kila mmoja alishahidi nafsi yake, ajitafsiri, ajitathmini hapa katika kikao hiki, ajitathmini. Je, yeye yuko salama huko nyumbani kwake? Maana kama huna mtoto mwizi, mkeo hasali, mtoto wako sijui umemtafutia bodaboda hana leseni, si ndio? Maanake hapa mtu haliwa, hichi kijua cha hapa kina mambo ya ajabu sana. Mimi nawaambia kweli kabisa, hapa vijana wengi wana bodaboda, na bodaboda hizi tumanunulia sisi wazazi, lakini hatufuati maelekezo yanayotolewa. Na mimi nashangaa sana, sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu ameshazungumza katika Qur'an, sawa, ya ayyuhalladhina amanu atullaha wa atuu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun lakum wa ahsanu ta'wila. Amezungumza mazito maneno kwamba enyi mlioamini, atullaha, sawa, muogopeni Mungu, wa atuu rasula, mumtii mtume wake, wa ulil amri minkum, na wale wenye mamlaka juu yenu. Sasa la kushangaza, wenye mamlaka juu yenu ni nani? Ni serikali ambayo inakusimamia wewe na ikakutengenezea miongozo mbalimbali, ukaambiwa uifuate. Miongoni mwa miongozo hiyo ni pamoja na mambo ya usalama barabarani. Hapa watoto, wazazi tunafanya dhambi moja kubwa sana, hamuijui. Tunawatafutia watoto vyombo kwa nia njema kabisa, katafutia riski, pikipiki, sijui bajaji na vitu vyombo vingine vya moto, lakini tunaponunua vyombo hatufuati taratibu. Unachojua wewe nikumwambia mwanangu, ushaweza kukiendesha, unaweza hata kama ajifundisha kichochoroni, unamuingiza barabarani, maskini hajui kulia, hajui kushoto, hajui mbele, hajui nyuma, hajui kupishana na mtu, hajui kumpisha mwanafunzi, hajui chochote, wapi atembee, mwendo gani, wapi, yani hajui hata alama za barabarani zinasemaje. Wallahi, lakini hizi ni dhambi kubwa ambazo tunazifanya kwa sababu kitakachompata yule akipata ajali yeye, akimsababisha mtu mwingine ajali, basi uhakikishe kwamba na wewe baba hatokuacha huyo mwanao, ushamtanguliza mbele ya haki kwa kumsababishia kupata ajali ya bodaboda barabarani. Sawa? Ndio maana Allah akasema aya 36 surati Al-Isra, anasemaje Allah? Wala takfu ma laysa laka bihi ilmu inna as-sam'a wal basar wal fuad kullun ulaika kana anhu mas'ula. Aya iko wazi kabisa, wala takfu ma laysa laka bihi ilmu, usiendee mambo ambayo huna ujuzi nayo. Kuliendea jambo ambalo huna ujuzi nalo ni hilo kwamba wewe unataka kufanya kitu fulani, lakini hujatafuta taaluma, hujaenda kusomea ukakijua kile kitu ambacho unakwenda kukifanyia kazi. Narudia tena hapa, na ndio maana sawa, hata unapotaka kutafuta ajira, unapotaka kuajiriwa, lazima uulizwe umesomea hiyo kazi na uitafutia ajira. Maana yake hiyo kazi lazima uisomee kwanza, halafu na vyeti upewe, uonekane kwamba kweli umesha qualify, ndio uambiwe ingia barabarani au tunakupa ajira hii. Na ndio maana unapotaka kuingia barabarani, kwanza lazima upite ukapate mafunzo maalum ya udereva, ili ukiingia barabarani iwe wewe ni dereva uliyekamilika. Lakini sasa tunafanya kinyume nyume. Ndio maana hii aya wala takfu ma laisa laka bihilmu, Allah kashaisema zamani kabisa kwamba usiaendee mambo usio na ujuzi nayo, usifanye kazi ambayo huijui. Na ndio maana hata swala kama hujasomea Mungu haitaki. Hii swala hii kama hujasoma wewe unapiga mbizi tu hapa, lakini Mungu haitaki kwa sababu ina samaa. Narudi pale pale kwenye aya, hakika ya masikio, wal abswara, na macho, wal afidata, na moyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Hivyo vyote vitakwenda kusailiwa, vitaulizwa, kwa sababu hizi neema ni tatu Mungu alikupa, na lengo ya neema hizi, rudi kwenye maandiko, Nabii Muhammad ambaye wewe ndo unamfuata na mimi, si ndio? Aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma. Sawa? Aliambiwa aya ya mwanzo iliyoshuka Nabii Muhammad kaambiwa soma. Sasa mtoto wako asome, huyo hakuachi salama, kwa sababu wewe umeshamdhulumu nafsi yake. Watoto wengine hapa hata umri wa miaka 15 hawajafika hapa.
Kuna yule anayekuja chizi anakaa pembeni anampisha ili apite. Hakaye akamwekea mikono akamwambia hapa hupiti, hapana. Akiona na yeye ni binadamu ana akili, anajua kwamba yule bwana anapokuja yule ana leseni, yule ni chizi, sio mtu. Sawa? Kwa hiyo askari barabarani hatahatarisha maisha yake, atakaa pembeni ampishe apite, anajua atamkamata kwa njia gani. Lakini kwa nini tufike huko wazazi? Tusiamke tukaanza kutafakari haya mambo. Sawa? Lakini hata ukisoma aya 37 zimefuatana hizi aya. Wallahi Allah anasema wala tamshi fil ardi maraha. Sawa? Wala tamshi fil ardi maraha. Innaka lan tahrika al-ardha lan tablugha al-jibalu tula. Hakika wewe usitembee katika ardhi ya Mwenyezi Mungu kwa maringo. Pozi na maringo pata hicho chombo. Hivyo vitu atakavyofanya barabarani ndio hiyo kutembea katika ardhi kwa maringo, kwa sababu mnawakera watu wengine ambao wanaitumia ile barabara. Kweli si kweli? Unawakera watu wengine ambao nao wana haki ya kutumia ile barabara, wewe unawakera. Ndio Allah akasema wala tamshi fil ardhi maraha, msitembee katika ardhi ya Mwenyezi Mungu kwa jeuri na maringo na viburi. Sawa? Innaka lan takhrika al-ardha, hakika wewe huwezi kuipasua ardhi, wala tablugha al-jibalu tula, wala huwezi kufikia urefu wa kupita mlima. Au yuko hapa ambaye anaweza akajifanya kwa mrefu kuliko mlima? Huna uwezo huo. Ndio Mungu alishakuona kwamba wewe ni dhaifu, lakini utii amri za Allah ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo hayo hatunayo. Kwa nini tunapotea njia kiasi hiki? Hivyo hatujui kwamba sisi tunarudi kwa Mungu eti? Maana leo unafanya mambo unamkimbia binadamu mwenzako, Mungu anakimbilika? Allah anasema haya mambo tunayofanya, ukisoma sawa Sura Al-Mu'minun aya 78, Al-Mu'minun aya 78, Allah anasemaje? Anasisitizia hili hili, wa huwa alladhi, Mola ambaye anshaa lakum sama wal absara wal afidata, akasemaje? Qalilan ma tashkuruna. Maneno mazito ameshatujua sisi hatufadhiliki, haki ya Mungu anasema wa huwa alladhi, Allah ambaye anshaa lakum sama, aliyekumbieni usikivu, wal absara, akakupeni na macho, wal afidata, na moyo, akasemaje? Qalilan ma tashkuruna. Wallahi ni kuchache mno kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hatumshukuru, tunamkufuru. Fadhila zote ambazo zimetajwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi la kwanza lina fadhila, kumi la pili lina fadhila, kumi la tatu lina fadhila, zimeboreka. Leo watoto kusali hawasali. Hawa tumewaelekezea wapi? Wakati we baba ndio dhamana watoto wako. Ndio maana wamekosa maadili. Haya maadili ndio msingi wa maisha ya binadamu, na ndio maana mimi niko hapa, kwa sababu huwezi kutengeneza chochote kama hujatengeneza maadili. Hawa watoto wetu hatuwatengenezi kwa na hofu ya Mungu. Sawa? Watoto wetu, na kwa sababu sisi wenyewe tumekosa hofu ya Mungu na watoto wetu hawana hofu ya Mungu, matokeo yake watoto wetu wanakuwa mabwana. Narudia tena, wanapokosa hofu ya Mungu wale watoto, sisi tunakuwa chini wazazi, watoto wanakuwa mabwana wa familia zetu. Na ndio maana wanatukosea adabu sisi wazazi tunaweza, halafu nakwenda kuwatukana na watu wengine majirani. Inakuwa mtoto huyo huna cha kumfanya, kwa sababu lazima baba kwanza mtoto wako akutii wewe ndio akamtii jirani, akutii wewe mzazi ndio akamheshimu mtu mwingine. Lakini anaanza kukuvunjia heshima wewe mzazi kwa sababu ya malezi mabovu uliyomlea mtoto wako. Unachojua ni kumpa pembe tu basi, lakini hakuna kikao hata kimoja unachofundisha maadili. Na ndio maana Mtume alisema wafundishe watoto wenu kuswali ikifika miaka 7. Leo wako una watu na miaka 20 hakuna mmoja aswali, alafu unafikiri mpaka siku nitamka mke mwanangu kutoka sali ndio watakaoa sasa ati. Ndio maana watakao sasa, kwa sababu ile siku ya kuoa ile alasiri, ndio au alfajiri, lazima ukakae msikitini kwa sababu sali. Ukishasali ndio upinde goti wa mkesa kuozesha. Sasa leo kama hujasali hapo vipi pale? Sio vituko vitaanzia hapo. Wasali kwa kuoa. Wish. Akimaliza hapo sala ipachika yeye na mke wake ipachika, hana kitakachozaliwa atazaa mtoto wa aina gani huyu? Au atazaa kizazi cha aina gani? Hebu niambieni jamani. Jibu hamnalo. Baba hasali, mama hasali, atakayezaliwa mtoto atakuwaje? Ndio wanaopiga 19. Na hasali hapa mtu alio hapo tulikuwa hasali.
Yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tushaambiwa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Hakuwa akisema Muhammad kwa matamanio yake, lakini ufunuo kutoka kwa Allah jalla jalaluhu. Sawa? Akasema Nabii Muhammad, man adha mu'minan faqad adhani, mwenye kumuudhi mu'min hakika amemuudhi Nabii Muhammad. Wa man adhani, na mwenye kumuudhi Mtume Muhammad faqad adha Allah, ameshamuudhi Mwenyezi Mungu mtukufu. Sio kipenzi chake, kashamsifu, inna la ala khuluqin adhim, anamwambia yeye Muhammad una tabia tukufu. Na nyingine akasema laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Amemsifu katika aya mbalimbali Nabii Muhammad, kasifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Kwa hiyo anayemuudhi mtume amemuudhi Mwenyezi Mungu. Anasemaje tena? Man adha Allah, na huyo ambaye amemuudhi Mwenyezi Mungu, Allah anasemaje sasa? Fahuwa malmunun, huyo Allah amemlaani sasa, ameshalaaniwa. Amelaaniwa na nini? Wa huwa malmunun fil Injil, amelaaniwa katika kitabu kinachoitwa Injili, wa Zabur wa Taurat wal Furqan. Vitabu vyote vinne vya Allah vimemlaani mtu ambaye amemuudhi muumini, kwa sababu hakumuudhi muumini kamuudhi mtume, na hakumuudhi mtume kamuudhi Allah. Kana kwa sababu shamuudhi Allah, amekuwa amelaaniwa na vitabu vyote vinne vitukufu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtihani si mtihani? Tunayo hatunayo hayo? Tunayo eh? Sasa lazima tujipinde katika malezi. Lazima wazazi tujifunge kibwebwe katika malezi, vinginevyo sawa watatuiba kama nyumbani mwetu watoto. Tasubiri atakubika shada na atakunja atakuweka pembeni, kisha atachukua godoro akauza, akapake nyongo ya bangi ya kuku. Kuna mtu anacheka sana, atakusubiri kushalala, atakuweka pembeni, achukue godoro akauze. Ukiamka asubuhi asema naibiwa, halafu mtu akwambia mwanao tunakutana kigodoro huyo asilemea huko. Mwanao wa kumzaa usitafute mchawi mwenyewe. Hapa hakuna watu wanaibiwa kuku na watoto wao kisha wanaanza kuwatafuta wachawi wao. Hawapo. Usihangaike kuku wako kaibiwa na mwanao. Ndio kaingia kibandani kaiba kuku wako, mwanao ndio kakuibia kuku, mwanao ndio kaenda kaiba pesa kanga, mwanao ndio kaiba dhahabu ndani. Alafu namtafuta nikuibia, usitafute, mwanao ndio kakuibia. Anza nyumbani, kwa sababu vipi? Laana zinakushukia wewe mzazi, ulishindwa kumlea katika malezi bora mtoto wako. Alafu mashallah twazaa 10, 15, 20 tunao ni pamoja. Hatuachizi. Lakini je, tunalea katika mazingira gani hao? Au tunalea kushafika barabara wakaiba mapanga wafe iwe basi? Kweli? Kweli? Maana taarifa nyingine itakuwa hatuzipati. Ateke taarifa utasikia ndani tukashadhulumiwa huko. Allah asema innahu man ata rabbahu mujrima fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya, ambaye atakufa sawa, hajakuwa ni mkosefu mhalifu, hajatubia dhambi alizotenda, sawa makazi yake ni motoni, hafi wala hapati uhai. Innahu man ata rabbahu mujrima fa inna lahu jahannam la yamutu fiha wala yahya. Haya maneno hutaki kuyazingatia eh? Maana Allah asema baada ya aya kushuka sana na kuanza kuwakemea watu sana, basi Mungu ana aya moja anasema sawa, aya 82 sura An-Nisa, afala tadabbaruna al-Qur'ana, hivyo je, hamzingatii Qur'an? Law kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Lau kana kwamba hii aya hizi Qur'an ingelitoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu mtukufu, ungelikuta hitilafu nyingi, lakini leo kila ambacho Mungu kakiahidi kipo. Na haya maisha ya dhiki yote yanakuja kwa sababu hatutaki kuwasomesha watoto wetu imani. Narudia tena, hizi dhambi zote ambazo zinatoa watoto wetu ni kwa sababu Kama haji